Nikitumai utajiunga nami hadi tamati mwa taarifa hizi. Fahamika kama Hajj Ramadhan. Tukianza taarifa zetu za leo ni kuwa wito wa umoja na uwiano baina ya wananchi umetolewa na viongozi wa kanisa Katoliki hapa Mombasa kama njia moja ya kutia chachu masuala ya maendeleo. Viongozi wa kisiasa vile vile wametakiwa kuonyesha mfano mwema kwa wanaoongoza na kuacha migogoro ya mara kwa mara. Oscar Ochieng anatuarifu zaidi.
Katika misa ya kumfanya rasmi Askofu Martin Kivuva kama askofu mkuu wa kanisa Katoliki Dayosisi ya Mombasa, Wakenya wametakiwa kuishi kama ndugu licha ya tofauti zao mbalimbali. Akizungumza katika misa hiyo, Kardinali John Njue amesema kuwa ni sharti Wakenya wadumishe upendo miongoni mwao.
We need to be happy, and we need to kind of appreciate whom God has made us to be. It is when there is that appreciation, then we shall be able to live in unity. Unity, unity. And we shall not waste our time with where we come from. But we shall focus on that identity that God has given to us.
Kardinali huyo ameongeza kuwa ni wakati muhimu wa viongozi wa kisiasa kukomesha malumbano inayoshuhudiwa kila uchao na badala yake kutafuta suluhisho kwa njia ya uwiano.
My dear brothers, now in politics, how wonderful it would be if every effort can be done that the confrontation can be avoided, and particularly on the high level.
Naye Askofu Martin Kivuva amewapongeza abiria wa basi lililovamiwa na magaidi eneo la Mandera kwa kuwasaidia wenzao wa dini ya Kikristo kuepuka mauti mikononi mwa magaidi hao.
Juzi we were proud to see what happened in Mandera when a group of Christians were being separated na Waislamu wakawazuia, wakawazingatia. We want to congratulate. Waislamu hawakuogopa, wawili wanaumia saa hizi hospitali in Nairobi. We are praying for them. And we want to say to those young men who may lost their life, that is martyrdom in defense of life.
Kivuva ametaja swala la kujiepusha na migawanyiko kwa misingi ya dini, kabila au misingi yoyote ile ni bora kuzingatiwa. Wakati huo huo, mbunge wa Wundanyi Thomas Mwadeghu amebaini kuwa wabunge wanapaswa kuwa kielelezo chema cha upendo hata wakati wa kujadili miswada mbalimbali bungeni.
We should reconcile with others, even if they are your political foes. You differ, you look at things differently from a political angle, still all the same. We should turn down and see how far we can take this country to. And I think it is a timely suggestion, it's a timely advice by His Eminence Cardinal Njue.
Misa hiyo ilihudhuriwa na naibu gavana wa kaunti ya Mombasa Hazel Katana pamoja na gavana wa kaunti ya Kilifi Amason Kingi. Oscar Ochieng, Pwani TV, habari za Mwambao.
Huku baadhi ya maeneo katika kaunti ya Kwale ikijivunia maendeleo ya kimiundo msingi, wakazi wa Mkongani eneo bunge la Matuga wamelalamikia kutelekezwa na viongozi wao kutokana na hali duni ya kimaisha katika maeneo hayo. Kama anavyotuarifu mwanahabari wetu, uhaba wa maji, ubovu wa barabara na hali duni ya huduma za afya ni baadhi ya changamoto wanazopitia kila uchao.
Wakazi wa eneo hili la Mkongani wamekabiliwa na changamoto kadhaa za kimaisha, huku la msingi ikiwa ukosefu wa maji. Wengi wao wamedokeza imekuwa kibarua kigumu kupata bidhaa hii muhimu kwa maisha ya binadamu.
Mtu atoke nyumbani saa 9 za usiku hadi saa 4 za mchana ndipo anapata maji. Watoto watakwenda shule, wanataka kuoga, wanataka kula na maji ndio hayo. Ukienda hapo unapata ndoo moja tu.
Sijaoga mwezi mzima, mume wangu hajaoga, watoto ni wachafu, nguo ni chafu. Yaani hapa nilipo sijui nifanyeje.
Kwa muda sasa, wakazi hao wamekuwa wakilalamikia changamoto hizo, ila viongozi wao wamelaumiwa kwa kutowajibikia masuala hayo, jambo ambalo limetilia shaka utendakazi wao.
Vaino mkwangani akosane muno viongozi kila ambaye anambwa ne uongozi kana rosa ndoreyeni kwewe mina ndashanga kwani nakala fino shida ibadala wapi kasabita kuzo sipo usino kuna mikao kwamba ano viongozi kamba daima wa kwanza mbwana mwanyo zikura kwa sababu kwani tawena shida.
Kwani Mkongani ilikosa nini enyi viongozi? Kila anayepewa huu uongozi hana analofanya. Mimi nashangaa, kwani shida iko wapi? Tumeweka vikao maalum kujadili swala hili. Viongozi wetu hususan huyu Bwana Mwanyoha tuliwapa kura, lakini mbona hawatusaidii?
Maji safi ya kunywa, elimu bora, barabara na miundo msingi sawia na huduma bora za kiafya ni mambo yanayokisiwa kuwa duni katika maeneo haya. Kama anavyotuarifu Daktari Peter Makenye, zahanati zimekosa vifaa muhimu, jambo ambalo ameitaka serikali kuingilia kati na kutafuta suluhu ya matatizo haya.
Haswa wagonjwa wa hii area wengi wao wanapatikana na magonjwa sana sana kama malaria, ambapo wengi wao pia wanaenda kama the health facilities za karibu, lakini hawapati matibabu. Tiribe is a community which is very poor, ambapo nilikuwa na request kama inawezekana, kama serikali iko at least iweze kuangalia mambo ya health, sababu wagonjwa wengi huwa wanapata shida.
Kwa upande wake, mbunge wa Matuga Hassan Mwanyoha amekiri kuwepo kwa matatizo hayo ya maji na kuashiria kuwa mikakati kabambe imewekwa baina ya serikali ya kaunti na ile ya kitaifa kushughulikia tatizo hilo.
Tukakubaliwa kupata milioni 450 na county government ikaambiwa itoe milioni 150 ili tuweze kuhakikisha kwamba mipango ya maji tunaanza kuieneza kutoka Kibuyuni ili ijishikane na ile ya Marere. Na hivi ninavyozungumza mipango hiyo inaendelea, na ukweli ni kwamba mitaro imechimbwa mpaka hapa tu karibu na Tiribe, na juzi kumeletwa machine za kupiga maji, isipokuwa tatizo ni umeme, ndio inaonekana kwamba hauna nguvu za kutosha.
Hata hivyo, wakazi wa eneo hilo wameanzisha kikundi cha kimaendeleo kwa jina Muungano Self Help Group ili kukabiliana na baadhi ya changamoto za kifedha na kuimarisha viwango vya elimu vitakavyochangia katika maendeleo ya jamii hiyo.
Malengo ama maono ya chama hiki ni mambo ya elimu, kushughulikia elimu na kushughulikia matibabu kwa wanachama wake, na kuona kwamba kinaweza kusaidia wanachama wake kuhusu mikopo ya biashara na mahitaji mengine muhimu ya kifedha.
Aisha Mwajumla, Pwani TV, Mkongani, Tiribe katika kaunti ya Kwale.
Naam, hebu tutupie macho kaunti ya Kilifi ambapo wakazi wa Mariakani wameonyesha ukakamavu wao katika kupiga vita matumizi ya mihadarati, huku Wizara ya Afya katika kaunti hiyo ya Kilifi ikipania kufungua kituo cha kurekebishia tabia kwa waathiriwa wa dawa hizo za kulevya. Kulingana na waziri wa afya katika kaunti hiyo Rachel Musyoki, amedokeza kuwa hatua hiyo itachangia katika kuona kuwa vijana walioathirika na matumizi ya dawa za kulevya wanapata usaidizi na kuwanasua kutokana na jinamizi hilo.
So challenge kwao ni talent.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa chama cha Mariakani Talent Tappers, Mwenyekada Hali, amedokeza kuwa vijana wanapaswa kujihusisha katika miradi mbalimbali ili kuwaweka mbali na maovu, huku akisisitiza kuwa bila mikakati kama hiyo vijana wataendelea kuangamia.
Hii ni changamoto kwa vijana wengine pale nje. Kama huna kitu ya kufanya na wewe ni kijana, utakuwa rahisi sana ama itakuwa rahisi kwako kuweza kuingia ama kujihusisha na mihadarati. Kwa hivyo kama youth pale nje, kujeni pamoja, muanzishe youth group ili muweze kusonga mbele na maisha, kwa sababu maisha ya sasa hivi yana changamoto nyingi sana.
Hatua hiyo imempelekea mbunge wa Kaloleni Nguga Mwinga kufanya maandamano ya amani hadi katika kituo cha polisi cha Mariakani, huku akiwa ameshika mabango ambayo yanaitaka jamii kukabiliana na masaibu hayo. Akihutubia wananchi katika eneo hilo, Nguga ameitaka serikali kuingilia kati ili kupiga vita mihadarati hiyo, kwani amesema kuwa kwa sasa idadi ya vijana wanaojiingiza kwenye janga hilo linazidi kuongezeka kila uchao.
Hili ni swala ambalo limeangamiza sana vijana wetu. Vijana wetu wamekuwa katika hali ngumu.
Wengine wameweza kupoteza maisha yao, jamii zao pia zinaishi kiholela. Na ikiwa kweli swala hili halitaweza kutiliwa mkazo, basi naona kwamba tutakuwa sisi tukiwa viongozi pamoja na jamhuri yote ya Kenya itakuwa hatuendi mbele.
Mbunge huyo ameongeza kuwa vijana wanaweza kuleta mabadiliko katika jamii iwapo nafasi za ajira zitapatikana na kupunguza makali ya utumizi wa mihadarati katika jamii. Naye mwenyekiti wa shirika la kijamii la Matata, Salim Magangi, amewalaumu wazazi kwa kuchangia pakubwa kwa idadi kubwa ya vijana wanaotumia mihadarati. Amesema kuwa wazazi wana uwezo mkubwa wa kuelimisha vijana na watoto wao kuhusu athari za mihadarati. Mutia Katiwa, Pwani TV, Mombasa.
Na tukivuka katika kaunti ya Taita Taveta ni kwa maafisa wa usalama katika kaunti hiyo wanawazuilia ngamia takriban 100 wanaokisiwa kulisha katika mashamba ya wakazi wa Kirumbi bila vibali kutoka kwa serikali hiyo. Kulingana na waziri wa kilimo, ufugaji na uvuvi katika kaunti hiyo Bernard Mgana, amebaini kuwepo kwa utata baina ya wenye mashamba na wafugaji kuhusiana na uharibifu unaosababishwa na mifugo kwa mimea. Kwa upande wake, mwanaharakati na mkazi wa eneo hilo la Kirumbi Cecilia Mramba amelaumu kuzembea kwa idara mbalimbali katika utendakazi wao, jambo alilolitaja kama chanzo cha kushamiri kwa utata huo baina ya wafugaji na wenye mashamba. Ngamia hao watasalia kuzuiliwa kwa masaa 48 kabla ya koti kutoa agizo la kupigwa mnada iwapo mmiliki wa wanyama hao hatajitokeza kulipa ada ya shilingi 500 kwa kila mnyama.
Hawa wenye ngamia ni watu ambao wamezoea kuchunga ngamia wao mahali ambako hawajapewa ruhusa, na siku ya leo tunashukuru maana tumeweza kuwashika, na hivi sasa napoongea tunawapeleka katika seli yetu ambako tutawaweka hapo kwa masaa 48. Ikiwa wenyewe hawatawaclaim basi tutapewa ruhusa, tutarudi kotini tuombe ruhusa na tuweze kuwauza.
Naam, karibu tena. Mahakama Kuu ya hapa Mombasa imedinda ombi la kuwahamisha washukiwa wanne wa ugaidi kutoka gereza la Shimo la Tewa hadi katika kituo cha polisi cha Port. Akitoa uamuzi wake, Jaji Dora Chepkwony amesema kuwa ombi hilo halipaswi kutelekezwa katika mahakama kuu bali linastahili kupelekwa katika mahakama ya chini inayotarajiwa kuisikiza kesi hiyo. Mwanahabari wetu Brandi Mwandola na taarifa hiyo.
Ombi hilo la kutaka kuhamishwa kwa washukiwa hao wanne liliwasilishwa katika mahakama ya juu juma lililopita na mmoja wa mawakili wanaowasimamia washukiwa hao, Chacha Mwita. Ombi hilo hata hivyo limepingwa hii leo wakati wa kutajwa kwa kesi hiyo na mahakama ya juu na kuelekeza mawakili hao kufikisha ombi hilo katika mahakama ya chini ambapo kesi hiyo inatarajiwa kusikizwa. Vile vile Judge Chepkwony ametoa agizo la kupelekwa kwa mshukiwa wa nne Halima Aden Ali hospitalini ili kupata matibabu kutokana na vidonda vya tumbo. Mariam Said Abod, Hadija Abdkadir, Kari Abdalla na Halima Adan Ali wanakabiliwa na mashtaka ya kuhusishwa na ugaidi baada ya kukamatwa katika eneo la Elwak kwa madai ya kuelekea nchini Somalia kujiunga na kundi la Al-Shabaab mapema mwaka huu. Wanne hao watasalia kizuizini licha ya kupewa thamani ya nusu milioni kila mmoja pamoja na msimamizi wa kiwango sawa na hicho, kufuatia madai kutoka kwa afisi ya mashtaka ya umma kuwa inawafungulia mashtaka mapya ya kujibu. Kesi hii itarudi tena mahakamani mnamo tarehe 9 mwezi Februari mwaka ujao. Nikiripotia habari za Mwambao kutoka mahakamani Mombasa, naitwa Brandi Mwandola.
Waziri wa Utalii Najib Balala amesema kwamba ataunga mkono juhudi zozote zile zinazonuia kuleta mabadiliko katika kivuko cha feri. Akihutubia wadau katika sekta ya utalii katika hoteli moja mjini Mombasa hapo jana jioni, waziri huyo amekiri lazima juhudi ziimarishwe katika kukabiliana na kero hilo katika kivuko hicho. Aidha, amesema kwamba hitilafu za mara kwa mara za feri zimeathiri shughuli za kiuchumi kati ya Kenya na nchi jirani ya Tanzania, sawia na kudidimiza sekta ya utalii katika eneo la Pwani Kusini. Akiutaja mradi kama ule wa barabara ya Dongo Kundu na azimio la ujenzi wa daraja katika kivuko hicho cha feri cha Likoni kama baadhi ya miradi ambayo iwapo itatekelezwa basi itakuwa imeboresha hali hiyo katika kivuko hicho.
Hassan Joho has a plan. We will complement that plan with the national government and have one plan as a country So that we can be able to resolve our problem. I'm going to spearhead this. There is no shortcut to avoid the construction of Likoni Bridge. It must be constructed.
Na tukiachana na masuala ya utalii, hebu tuangazie elimu ambapo imesalia masaa kadhaa tu kabla ya kutangazwa rasmi kwa matokeo ya mtihani ya kitaifa ya KCPE. Tishio la kutaka kuvunjiliwa mbali kwa Baraza Kuu la Mtihani KNEC limeibuka. Baraza hilo limekashifiwa kwa kutosimamia vyema mitihani ya mwaka huu ya KCPE na KCSE kutokana na visa kadhaa vya udanganyifu kuripotiwa, huku mswada wa kuwabandua maafisa wakuu wa baraza hilo ukitazamiwa kufikishwa bungeni. Mwanahabari wetu Nelson Mzee anatupa tathmini ya jinsi mtihani ya mwaka huu ilivyokuwa.
Huku wanafunzi kote nchini wakisubiria kwa hamu matokeo hayo kutangazwa rasmi hapo kesho, vuta nikuvute bado inatarajiwa kushuhudia miongoni mwa viongozi na washikadau wa elimu kuhusiana na hatima ya usimamizi wa baraza la mitihani nchini, yani KNEC. Hii ni kutokana na dosari iliyopitia baraza hilo baada ya visa kadhaa vya udanganyifu kushuhudiwa.
All manner of allegations to satisfy certain interests should not be allowed. It's not even enough to bring a paper, bring the person responsible. Yes.
The ripple effect of this is that deserving learners are locked out of higher levels of training and education, and consequently out of their dream careers, thus eroding the culture of hard work.
There is need in this matter, first of all, to accept responsibility and then for the law to take its course.
Hadi kufikia sasa, kesi zinazowakabili baadhi ya walimu, maafisa wa polisi na wanafunzi wanaodaiwa kuhusika katika udanganyifu wakati wa mitihani hiyo, uamuzi dhidi yao bado haujatolewa.
I called the CEO KNEC and he explained that there were some police officers who were leaking out this information. They were opening the examinations and taking photos and sending on WhatsApp. And so I asked him what they were doing. They said they were going to do arrest. And I think the public needs to know if it's a police officer who has been arrested, who are they, where were they, in which stations, so that we can name and shame them.
The council has obtained copies of the alleged leaked papers whose pages were circulated in the social media and even on local TV channels this week. And we have lodged an investigation to this matter.
We have so far not received any complaint that seals of the examination bags or envelopes have been interfered with in any of our armories. It therefore takes grave exception to allegations that come without basis.
Wakazi kutoka maeneo mbalimbali wametilia shaka utendakazi wa baraza hilo la mitihani, huku muda ukisubiriwa kuangazia natija hizo. Ikumbuke kuwa mbunge wa Mbooni Kisoi Munyao alipania kuwasilisha mswada bungeni wa kutaka kuwatimua afisini maafisa wakuu wa baraza la mitihani KNEC kwa kufeli kuwajibika kwa udanganyifu ulioshuhudiwa katika mitihani ya mwaka huu. Kwa mujibu wa mbunge huyo, mswada huo unalenga kuhifadhi hadhi ya mitihani nchini. Nikiripotia habari za Mwambao, mimi ni Nelson Mzee.
Naam, ni hayo tu tuliokuandalia usiku wa leo. Kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa hizi, nikutakia usiku usiokuwa na bugdha wala usumbufu wote. Langu jina ni Hajj Ramadhan. Tukutane tena panapo majaliwa. Lala unono.